Mungu, usikubali jioni ya leo ukamwacha Yesu nchi kavu, kwa sababu tunakoendea mawimbi ni mengi sana, na vyombo tulivyo navyo havihimili mawimbi tunayokutana nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vyombo tulivyo navyo havihimili mawimbi tutakayokutana nayo. Tunahitaji Yesu tuanza naye safari. Wengi shetani waliotendea kwa akili. Tulipoanza tulianzaga vizuri, tulipofika katikati mambo yakafanyaje? Wewe kama umeolewa umeoa, mgeukie mwenzako umuulize swali hili: hivi kama wakiruhusu kuvunja hiyo mikataba ya ndoa halafu ianze upya, uliye naye utarudiana naye? Eti jamani, Mungu akatoa kaneema. Sasa jamani, zile ndoa zote nazifuta mwanze Sasa je, ulianza naye utamaliza naye?
upya.
Kwanza hichi kijamaa kilikuwa kinanidanganya, makofi kimenipiga, nirudiane nacho. Maana nikipiga hesabu haka kama mwanamke, yani kanasema matusi, utazani zile gazeti za udaku amemeza, yani anaprintia kwenye kichwa. Jamani, kuna watu wamejaliwa matusi ndugu yangu. Ukiwa kwenye neno moja, na ndio maana ile siku niliwaambia mwaka jana, unajua wanaume walipewa maneno mengi wakati wanachumbia. Kwanza siwe sana. Tena mabinti zangu msikie kabisa. Vijana wakiwafuata kuwachumbia, ndugu yangu, wapeni masikio ila msiwape moyo. Mwache aongee, akimaliza mwambie kwa faida yako. Mjibuje? Kwa faida yako. Ukimpa utaanza kuambiwa, unajua miguu yako hiyo mama ni kama Yesu alivyokuwa akiingia Yerusalemu. Kweli? Ndugu yangu, unajua ulivyo ni zaidi ya malaika yule aliyomtokea Mariamu. Kweli? Oh, umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kupambwa, unajua kikaa. Sasa hivi wanakuambia shape na kama na Wema Sepetu. Jicho Hamisa Mobetto. Sasa ukimcheki Hamisa Mobetto, ukijicheki wewe kwenye sura kioo, unaona ni kama sura inafanana na ya mtumishi hapa. Sasa umepata wa kukusifia ndugu yangu. Sema kumbe na mimi nalipa. Na mimi nafanyaje? Nalipa. Kifo chako ndo kinatembea taratibu. Kwa nini? Wanaume walipewa maneno mengi wakati wa kuchumbia, ila walipewa maneno madogo wakati wa ndoa, ndugu yangu. Sasa wadada sasa walipewa maneno machache kwenye uchumba. Wewe ongea wewe tu, mimi nitasema nini sasa? Ngoja afike ndani.
Ni chiriku.
Kipindi umeongea neno moja, ashajibu kama 100. Yaani mpaka unasahau hivi alianzia wapi? Hivi kweli ni huyu huyu kweli? Ni huyo huyo. Ila majira yamebadilika. Mwanaume gani huyo? Mwanaume suruali. Wako hapana wewe, eh? Eh? Umezunguka wewe. Tena unikome kabisa, unikome kome. Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Ila alipoanza safari aliona kila kitu kimekaa sawa. Nisikilizeni wana wa Mungu, kuna vitu ambavyo watu waliamini kwenye maisha yao. Tunaona sawa sawa? Waliamini kwa nini? Kwamba tena na jamaa nazungumza na bahati nzuri nashukuru Mungu. Najua kuanzia mwaka huu mwezi wa 12, kuanzia mwaka nitakuwa na semina ya vijana na mabinti. Maana kuna watu wengine waga mnatupasua kichwa tukitakaga kuoa. Mimi najisemea ukweli, mimi niliwakimbia wazazi wangu. Yaani wakati wa siku ya harusi. Maana niambia, uko wapi? Niko huku nyumbani. Njoo, sijui babu yako Tabora amekuja. Nani amekuja? Wanataka yaani miaka yote nimekaa hapa sijapata wa kunishauri. Huyu akwambie la kwake uliweke. Yaani anataka anachokwambia ukiweke kwenye ndoa ukaishi hivyo. Unaona sawa sawa? Sijui bibi wa wapi tena amekuja amefanyaje? Jamani, Waswahili wanasema hivi, mirusi mingi inapotezaga mbwa. Na kitu kinachofanya ndoa za watu wengi wasiwe na amani, walipokea kwenye vyombo vyao, waliwaweka watu ambao hakutakiwa kwenda.
Dhuruba ilipotokea tulipowaita wao hawakuweza kufanyaje?
Kusaidia.
Kuituliza. Kwa sababu Yesu angeingia kwenye chombo basi alale, ila wakati ukifika tutajua Yesu tuko naye.
Naye.
Na ndio maana Daudi akasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu Bwana yuko pamoja. Kwa unajua hata kwenye hiyo dhuruba Yesu ni naye.
Nami.
Kuna wengine leo wamefia njiani kwa sababu wanajua dhoruba wanayo, ila Yesu hawana. Walimsikiliza sana mama mkwe, mwisho wa siku mambo yamefanyaje? Yamevurugika. Waliamini sana elimu walizonazo, ila walipofika mahala, wewe jifikirie, unaenda kwa mganga wa kienyeji akusaidie, wewe una degree.
Elimu
Mganga wa kienyeji mwenyewe kama alisoma sana, aliishia la pili yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliishia la ngapi? La pili yeye. Kwa hiyo degree imeenda kukalishwa kwenye.
la pili
Kwa hiyo tafsiri ya kwamba yule mwenye degree ndio wa la pili A, huyu huku.
ndo mwenye digrii.
Majira yamebadilika, sasa hivi hakuna mganga maskini. Si mlikuwa mnapiga biti zamani? Kama ni matajiri kwani wajitajirisha? Sasa tafuta ndugu yangu anatembelea maferari. Njoo tuna nyota, tutakudishia nyota. Sasa hivi tangazo hadi kwenye mitandao na wao wana viewers wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Sasa hivi mabango yapo. Watumishi wa Mungu tukiweka mabango njooni mkapate uponyaji. Unaona? Wameweka ni uchawi, wanataka hela tu. Ila waganga wakifanya kawaida tu, wala usikizi inahubiriwa kanisani. Siku jamani. Na maanisha kitu gani? Mambo mengi yalitokea ni kwa sababu tulipoianza safari tulifurahia kwa sababu ya hatua tulizoanza nazo. Nisikilize mwana wa Mungu, kadri tunavyozidi kwenda ndivyo maarifa yanaongezeka, neema inaongezeka, na mapito yanafanyaje? Yanaongezeka. Hauwezi ukamaliza kuvuka bahari kama ndani ya chombo Yesu hayumo. Sikiliza, wengi kwenye utumishi wao wamefia katikati kwa sababu walipoanza hawakuanzaga na Yesu, walianzaga na dini ndani ya vyombo vyao. Walipofika mahala, walipofika wapi? Mahala waliwategemea washirika, watakapokuja wafanye, wakitoa sadaka ndio wale washirika wote wamefanyaje? Wamekimbia. Ulionao wakitoa ni 200, 1000, zikifika tana 5000. Una mke, una watoto na familia. Unaanza kuona utumishi ni nini? Ni mgumu. Kwa nini? Ulipoanza safari hukuanzaga na Yesu. Ulianza na dini ulionayo. Ulianza na imani ulio nayo. Nisikilize mwana wa Mungu, ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako jioni ya leo, ataanza safari na wewe pale ulipoishia. Atatembea na wewe. Yakija magonjwa mbele, ukimkiri Yesu ukasema nisaidie, utakuwa pamoja naye, atatenda msaada kwako. Lakini ukimwacha nchi kavu, wengine watashangilia utukufu, wewe utabaki unashangaa kwenye magonjwa. Kuna watu wengine tunapita kwenye mateso ambao hatujui tutachomoka lini. Ni kwa sababu tulipoianza safari ng'ambo ya kwamba tulimwacha Yesu. Wengine walipoanza na Yesu wakamweka Yesu ndani ya mioyo yao, miili yao ikawa kama chombo, wakaanza kutembea kwenye dunia, wakikutana na magonjwa. Magonjwa yalikuwa hayawezi kitu, kwa sababu mtuliza bahari wako naye, kwa sababu mtuliza mawimbi yuko naye.
Amen.
Walipovunjika miguu, mifupa yao iliungana, ni kwa sababu daktari bingwa walikuwa ndani ya chombo. Wengine walipofukuzwa kazi, Yesu akasema hata ukome nikiri, kwa sababu nipo. Wakikufukuza mji huu na kufungulia mlango mwingine, milango ya neema ikafunguliwa, ni kwa sababu walipoianza safari Yesu alitembea naye ndani ya chombo. Nikushauri mwana wa Mungu, kuna watu wengine walikuja wakakamata maisha yako, wakamiliki chombo ulichonacho, na ndio maana leo hauwezi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hebu ondoa wageni walioko ndani ya moyo wako, anza kumkaribisha Yesu.
Amen.
Tembee naye. Biashara yako tembea na Yesu, watoto wako tembea na Yesu, kazi yako tembea na Yesu.
Wanaona mitihani migumu, Roho Mtakatifu anakulainishia, unatembea, anakujibia kwa sababu uko ndani naye, yuko ndani ya chombo. Dhoruba ikionekana, Yesu anasimama, anatuliza mawimbi, safari inaendelea kama kawaida. Sikiliza mwana wa Mungu, usikubali kufia jangwani kwa sababu ya maneno ya kina Kora. Wakina Kora waliwakosesha watu wakakata tamaa, ni kwa sababu ya maneno.
Amen.
Walikubali akina Kora wakamuondoa Mungu wa Musa, na ndio maana wengine Kanaani walisikia hawakuiona. Sikiliza mwana wa Mungu, kuna watu wanazisikia baraka ila hawajaziona, ni kwa sababu waliwapa nafasi wakina Kora ndani ya maisha yao, waliwapa nafasi wakina Kora watawale maisha yao, walipa nafasi dini itawale maisha yao, na ndio maana wanasikia Yesu anabariki, baraka wazioni, ni kwa sababu ndani ya mioyo yao Yesu hayumo. Vyombo vyao ni vitupu, havina nyavu, havina chochote, na ndio maana kasia dhoruba ilipokuja wakafa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina. Amina, amina. Dhoruba ilipokuja wakafa. Nisikize wana wa Mungu, kuna watu wanafia jangwani, sio kwa sababu walikuwa ni wapagani, hapana, walimkiri Yesu, lakini walipoanza safari walimwachaga Yesu nchi kavu. Kuna madhara ya kumwacha Yesu nchi kavu. Tunakwenda sawa sawa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura 19 kuanzia mstari wa 15, 14, 15 na kuendelea, Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tupande chomboni na tuvuke mpaka wapi?
Ng'ambo.
Ng'ambo. Maandiko anasema kwamba wao walipoondoka Yesu alibaki wapi? Nyuma.
Nchi kavu.
Walibakia wapi? Walimwacha Yesu nyuma. Wao wakapiga kasia. Wakajua kwa kuwa Yesu alituliza upepo kwa kuwa alikuwa naye, hakuna shida, bahari imefanyaje? Imeisha. Kuna watu wengine Yesu alituliza kasia walizonazo, walipofika tu katika nchi ya Wagerasi wakamwacha Yesu. Naona sawa sawa, wakajua siku zote watatembea hivyo. Yesu akawaambia tuvuke twende, wakakubali. Yesu akawaambia tangulieni, mimi nabaki. Wakakubali kumwacha Yesu nyuma. Kilichotokea ndani ya maji, heka heka ile ile ikaanza, tabu zikafanyaje? Zikaanza. Wakaanza kupiga kelele, wakaanza kupata tabu, wakaanza kupata shida. Wakina Petro akaanza kuita majina yote ya Mungu. Ghafla akaanza kumwona mwanaume anatembea juu ya maji, anaanza kutembea juu ya maji. Akamwambia, ni kwa sababu mliniacha nyuma, ila mlijua safari yenu hamtaimaliza pasipokuwa na nani? Na mimi. Ndio maana nimepiga kelele nami nimekuja. Petro akasema, kama ni wewe Bwana leo kwa nakutaja hapa, niruhusu na mimi nitembee juu ya maji. Nisikilize mwana wa Mungu, usikubali kumwacha Yesu nchi kavu. Mwambie Yesu, natembea na wewe ninapoenda kutafuta kazi, wala Yesu sikuachi. Ninapoanza biashara, Yesu sitakuacha nyuma. Nitahitaji nitembee na wewe, nipande chombo nikiwa na wewe, nipande gari nikiwa na wewe, niandike barua nikiwa na wewe, nifuatilie majibu nikiwa na wewe.
Amina.
Najua nikiwa na wewe, kwako kuna neema, kwako kuna uponyaji, kwako kuna uzima. Waliokuwa kwako na wewe Yesu walipata, walinawiri vizuri. Petro akasema, Bwana, hatutoki kwako. Tukitoka kwako tunaenda kwa nani sasa? Kwa sababu Petro alijua ukiwa na Yesu kila kitu kimefanyaje?
Imekwisha.
Hata majaribu yatasimama kwako, ila unatumaini jingine mbele.
Amen.
Hata kama leo utakosa, maana yake hujakosa peke yako, uko na Yesu. Kama ni njaa na yeye amesikia, kama ni mateso amefanyaje? Amesikia. Daudi anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu mateso nayopitia siko peke yangu, na yeye yumo. Kama nitafukuzwa, sijafukuzwa peke yangu, na yeye yumo. Kama nitakataliwa, sijakataliwa peke yangu, na yeye yumo. Anasema ninajua mlango, ninajua mawazo nayokuwazia. Nisikilize mwana wa Mungu, hautajua mawazo ambayo Mungu anakuwazia kama ukimwacha nyuma. Wakina Petro alijua tunazama, ila Yesu tunaye. Hakunaga kitu cha maana sana. Anza kuanzia leo, anza kumuita Yesu juu ya maisha yako. Usikubali Yesu ukamwacha nyuma, nenda naye mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali ukamwacha nyuma, hata kama atapanda chombo, wewe mwache alale, ila yuko naye. Piga mambo yako, ila uko naye. Fanya mambo yako, ila unajua niko naye. Nisikilize, Kinachotupa nafasi tunaongea kwa kujigamba, tunaongea kibabe, ni kwa sababu Yesu tunaye. Ingekuwa kama Yesu sijatembea naye tokea 2020 tarehe 7 mwezi wa kwanza saa 4 na dakika 30 ningekuwa nimefia pale Maweni kwenye geti la mochwari, kwa sababu alipiga simu nyao amekufa, aliyetengeneza ajali ni mchawi, nife. Kwa kuwa nilikuwa na Yesu, mkono huu ulikuwa umekatika humu, najishtua niko central. Sijui anaandika, sijui anavihitaji vile kwa Kiingereza. Sijui visiri.
PO3.
Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Hivyo hivyo. PO3 hizo hizo. Kwamba niende nikatibiwe. Nashtuka naambia bwana, mimi nilikuwa na safari ya kwenda Dar es Salaam. Nishaondoka, tulia, acha mawenge. Umepata ajali kidogo ufe. Nikamwambia sitakufa, bali nitafanyaje? Nitasimulia. Akasema wewe tulia, umevunjika. Sema mimi sijavunjika. Kwa sababu Yesu ndio naye, kama nimevunjika ataunga. Akiruhusu niwe kilema, tumepata wote. Si niko naye? Akiruhusu ni check. Na ndio maana Daudi anasema nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi ona wenye haki aliyeachwa hata huyo. Hata watoto wake kwenda kuomba mikate. Maandiko yanasema hivi, mateso mwenye haki ni mengi, ila Bwana anamuokoa nayo.
Amina.
Paulo anasema tumefunguliwa mlango uliofaa sana, ila wako wengi wanaopinga. Kama usipotembea na Yesu, usitegemee kwenye safari ya mafanikio, kwenye safari ya wokovu utauvuka. Kwa nini? Wengine walitembea na wachungaji wao, na ndio maana hali ya kiroho ilipoinuka, waliowatia moyo ndio waliowavunja moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eti wanakujua sasa kwamba wewe ni mhubiri, uko vizuri. Eti mpaka kuhubiri mpaka uende muombe. Bwana asifiwe sana. Wakaniambia sasa kama kweli wakasema hebu nyanyua mkono wako sasa ili ujue. Maana waniambia ninyue ule mkono ili nisikie maumivu nijue nimefanyaje. Nikamwambia mimi kesho asubuhi lazima niingie kwenye ndege. Na hivi ndio mara ya kwanza mzee. Napanda Bombardier. Nilale wewe hata kwa kuchechemea nitaenda. Nikawaambia kwa jina la Yesu ni mzima, nikaunyenyua mkono, nilisikia cheche zinapiga kwenye mkono.
Amina.
Nilisikia cheche, nikamwambia twendeni tu hospitali wanishone tu hapa. Wafanyaje? Wanishone. Ila nikamwambia namwazimisha, wasema basi itabidi utoe hela upande gari. Sema nipande gari ili wajidai kwamba ameenda hospitali na nini na gari. Akasema nitapiga mguu. Kwa nini? Kwa mguu, manake nitasimulia, nafsi yangu imimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu vilimidi jina lako takatifu.
Amina.
Nikaenda nikahudumiwa sawa sawa. Kesho nikatembea na Jumapili nikashukuru. Na kama Mungu aishivyo, aliyefanya tukio na yeye alizikwa. Kwa nini? Yesu tulikuwa naye.
Amina.
Tulipotembea kwenye mateso tunaye. Tulipokataliwa tunaye. Walipotufukuza tunaye.
Amina.
Leo wanatambua tulivyo navyo.
Amina.
Mwanzoni walivikataa ni kwa sababu walijua tumemwacha Yesu nchi kavu, na ndio maana akaninua mawimbi. Ghafla akamwona mwanaume anatembea juu ya maji, wachawi wakaanza kuogopa. Petro kwa furaha akasema, Bwana niruhusu na mimi nitembee juu ya maji, kwa sababu nilikiri uweza.
Amen. Amen.
Mwana wa Mungu, ukianza kutembea na Yesu, hata uwe katika shida, utaanza kutembea. Kipindi wenzako anaona shida, wewe unaona kuna baraka kwenye hilo eneo. Wenzako anaona kukataliwa, wewe unaona kuvuka. Wenzako anaona mauti, unasema hawa ni chakula.
Amina.
Kilichotokea, Baba tuondolee, Baba tuondolee, maana kama huyo ni kifo, tufuatao tena ni msiba mara mbili. Nikasema lazima hemani tupike pilau. Chukua wali, weka nyama, piga. Waliokusudia anguko letu wameona kuinuliwa kwetu. Sio kwa sababu tunajua kuomba, sio kwa sababu tunasoma Biblia kuzidi wengine, ni kwa sababu tulikubali. Tulipoanza safari tulimwambia Yesu, nenda kwenye chombo, hata kama utalala ndani ya shiti, ila umo ndani ya chombo.
Yeah.
Yakitokea kutokea tunajua umo.
Kamanda wa vita.
Na ndio maana tuliweza kukanyaga kwenye huu mji, maeneo ambayo hata waombaji hawakufika. Mtu wa kwanza anatuona tu kama tumetoka Lugoi kuchukua maji, akasema hivi ninyi mmejiamini nini? Akasema kuna padri mmoja alienda kuchukua tu yale maji. Nyamaza. Mapepo alipomuona akafanyaje?
Yakakimbia.
Akapiga kelele.
Nikasema aliyeniita yuko ananiangalia. Sio ananiangalia, tunatembea naye. Nikwambia lazima tutavusha mkoa wetu wa Kigoma. Kelele zitasikika tena, sema tunakupa mwaka, sema mwaka umeisha, si ndio Daniel? Mwaka umeshaisha waliotupa.
Ushaisha mzee.
Tumeambia watuongeze tena miaka mingine 10. Wasitupe mwaka mmoja, watupe miaka mingapi? 10. Na yenyewe itaisha, tuambie tuongezeni na 20. Ni kwa sababu Yesu tulianza naye. Na kushauri mwana wa Mungu kuanzia leo, mweke Yesu kwenye chombo chako, mweke Yesu kwenye moyo wako, mweke Yesu kwenye biashara zako. Sikiliza, kinachowafanya watu Yesu anaye mnamwacha mnaharibikiwa. Sio unafanya biashara hapa, mtu wa Mungu, eh? Kwa kuwa umemwona mwenzako amehomba na wewe unaanza kutetemeka, si ndio? Mtumishi, biashara ngumu, ana mafrani amepata mzinga. Kwani wewe unaitwa fulani? Yeye anaitwa Roda, wewe unaitwa Josephina. Majina tu hayafanani, ukoo haufanyaje? Haufanani, wala nyumba hazifanani, japokuwa zote zimejengwa kwa matofali ya kuchoma. Nyumba yako vyumba 6, ya kwake ni chumba kimoja na sebule. Unaanza kujilinganisha. Kinachotufelisha watu, tunamfanya Yesu tumwache nyuma, ni kwa sababu tunajipima maisha yetu kwa waliofanyaje? Walioshindwa. Rose Muhando akaambia jifanyisheni maisha yenu waliofanikiwa. Waliofanikiwa hawana maneno mengi, wanajua anafanya biashara. Hata wawekeze bilioni 30, anajua hii lazima nitoe. Sasa huko na mtaji wa 2000 naomba. Naomba. Nini mama imani baba biashara ngumu na naona naomba. Wewe umekaa naomba. Maandiko yasema kila mtu atakula mema kutokana na matunda ya nini? Ya midomo. Ukikiri udhaifu, udhaifu utaambatana na wewe. Ukikiri ushindi, ushindi utaambatana na wewe. Ukitembea ni ushindi, ukikohoa ni ushindi, ukifanya nini nini ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Kuanzia leo usijidharau. Anza kumwambia mume, anza kumwambia mke, tuanze kujenga vizuri, tuweke eneo la parking ya gari, tujenge vizuri, tujue tunawekaje frame zetu hapa. Hata kama watakudharau, kesho itatokea, kwa sababu Yesu naye. Haukutamka peke yako, Yesu umetamka naye. Hawakupanda peke yao, walipanda na Yesu. Sasa aliyeokoka aone hasara, ambaye hajaokoka. Na ndio maana Yesu akasema ninyi ni taa ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya nini? Mtu akiwasha taa haweki chini ya pishi, maana yake haweki chini ya uvungu, bali weka juu ya nini? Ushaonaga waganga wanaenda kwa waganga mataa yao wanawekaga chini. Utafika saa 7 utaenda Ujiji pale stendi ya mwisho utavunja nazi. Wala haoni shida. Anacheki kulia, anazunguka pale pale, inachomolewa. Pa! Wenze tuna sisi sasa. Mtumishi, asante kwa kuwa umekuja dukani. Ila omba taratibu taratibu. Ha? Wakati anasema kwamba sitaionea haya Injili kwa sababu ni wokovu, ni uwezo uletao nini?
Uwezo wokovu.
Sasa Yesu mlionaye mmemweka ndani, utadhani ni mabeti ya tiger. Kwanza ziweza omba ila polepole. Unajua mimi hapa ni Mroma. Kwa hiyo naogopa Roma wenzangu akisikia. Acha wasikie wewe kama Danieli. Danieli aliomba, walijua Danieli anafanyaje?
Anaomba, fungua madirisha,
Anaomba. Na kwa kuwa aliomba pamoja na Yesu, walipomtupa kwenye tundu la simba, wakaona malaika wa Bwana amekinga. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa kuwa alianza safari na Yesu, wametupa kwenye tanuru. Mfalme tuweza, jamaa tukutupa watatu. Wanne ametoka wapi? Katikati ya moto majamaa wanaimba utukufu. Tunaona sasa wako kaleni litembea aniki
tembea. Nikilemewa dhambi, nilipata msaada kuniponya mateso.
onili usi
Usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi la Imanueli linalozidi yote.
elisi ina
Asifiwe Mwokozi.
apenda usi
Usifiwe msalaba wa Yesu, usifiwe kaburi la Imanueli linalozidi yote.
si ina asi
Asifiwe Mwokozi.
apenda hicho
Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo uliponitolea, panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa, panapo msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa.
Kina cha kuingia mbinguni kisichokuwa cha kanisa, ana kina cheti cha kuingia mbinguni kisichokuwa cha kanisa,
Usifiwe msalaba wa Yesu, isifiwe kaburi la Emanueli linalozidi yote.
linalo.
Asifiwe Mwokozi.
Amen. Walizunguka wakiwa wanaimba. Mfalme akashangaa. Kuna mama mmoja mwanabenezeri mwenzetu yupo Kigoma, yuko Dar es Salaam. Akaambia mtumishi, leo kuna mama mmoja nimeingia tu ofisini, akafungua mlango haraka, akaniambia, wewe vipi? Mimi leo nimeona mlikuwa uko umezungukwa na moto, halafu pembeni kuna mtu anaomba, ni kale kadogo kale uliko kujaga nako kale. Amina, amina. Nikale kasema wala sio mimi, aliyesimama ni Yesu aliyejidhihirisha ndani ya mwili wa kwangu, ya kwamba hakuna ubaya utakao kuzunguka. Amekuzingira kwa moto, ila hajakuacha, yuko pamoja na wewe, anakuangalia juu atatokea wapi. Nisikilize mwana wa Mungu, wao walisimamisha waganga kwa ajili ya kuvuruga. Leo Yesu amenituma juu ya maisha ya kwako, ya kwamba nataka anze safari na wewe.
Amen.
Yesu amenituma kwako leo, ya kwamba leo atatembea na wewe, hatakuacha hata hozi moja.
Amen.
Walikuonea imetosha, walikunyanyasa imetosha, walikusimanga imetosha. Maandiko nasema tutazisahau shida tulizozipata, tutasahau matusi waliotutukana, wale waliotukejeli, waliotutazama vijino, waliotazama kwa macho mabaya. Leo yale macho yanageukia wao, wakikutazama vibaya watamuona mwanaume Yesu amesimama.
Amen.
Wakikutazama vibaya, wakikuwazia mabaya, ule ubaya unawarejea wao. Usiogope na waliopata cheo kwenda kwa waganga. Yesu anasimamisha. Na tutaanza ukombozi wa Tanzania, tunaanza kuanza na Kigoma. Wana Ebenezeri, najua tuna mawaziri humu ndani, tuna wakuu wa mikoa humu ndani, tuna wabunge humu ndani, tuna madiwani humu ndani, tuna makatibu tarafa humu ndani, tuna marais wamo humu ndani.
Amen.
Ni majira ya Bwana anayesema kwamba inuka ukaangaze, wala sio mwanadamu. Yesu anasema ukaangaze. Hebu fumba macho, fumba macho, fumba macho. Nasikia wingu limekaa vizuri kabisa. Nasikia wingu limekaa vizuri, wingu limekaa vizuri, wingu limekaa vizuri. Ni Bwana anasema angaza. Haijalishi wametabiri laana juu yako, mimi leo natabiri laana juu ya maisha yako, ya kwamba utafanikiwa katika kila utakachokitia mikono. Jehova Yesu, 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 ulisema leo utakuwepo, ulisema leo utakuwepo, leo utakuwepo. Utaanza safari na baba huyo, utaanza safari na mama huyo, utaanza nao safari, utaanza safari. Katika safari yangu nitatembea na wewe. Tamka, sema, e Yesu, naja mbele zako nikiomba toba.
Ee Yesu, naja mbele zako, nimekuacha njia panda,
Nimekuacha nchi kavu, nikaenda mwenyewe. Wakati ulisema mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usizitegemee akili zako. E Yesu, akili zangu nilizitegemea, sikukutegemea wewe. Mawazo yangu niliyategemea, sikukutegemea wewe.
sikutegemea.
Ufahamu wangu niliutegemea, sikukutegemea wewe. Maisha yangu nikayaweka ndani ya elimu niliyokuwa nayo. Kumbe sikujua ni elimu bila Yesu si kitu.
Maarifa bila Yesu si kitu. Hekima bila Yesu si kitu. Maana ulisema ninawapinga, ninawapiga wenye kiburi, bali wanyenyekevu ninawainua.
Wenye kiburi bali wanyenyekevu ninawainua.
Ee Yesu, jioni ya leo nimekuacha nchi kavu, nimekuacha mbali sana.
Ee Yesu, jioni ya leo nimekuacha nchi kavu, nimekuacha mbali sana.
Ee Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, naja mbele zako, nikiomba toba, nikiomba toba, nikiomba toba.
Naja mbele zako, naja mbele zako, nikiomba toba, nikiomba toba, nikiomba toba.
Ee Yesu, unisamehe, unisamehe, unisamehe.
Ee Yesu, unisamehe, unisamehe, unisamehe.
Nimetegemea akili za wanadamu, nimetegemea elimu za wanadamu, hazikunisaidia, hazikunisaidia.
Nimetegemea akili za wanadamu, hazikunisaidia, hazikunisaidia.
Waliponiambia,
Waliponiambia,
niliwasikiliza, ila wewe uliponiambia sikukusikiliza.
niliwasikiliza, ila wewe uliponiambia sikukusikiliza.
Ee Yesu, moyo wako uliugua kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu.
Ee Yesu, moyo wako uliugua kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu.
Ee Yesu, naja mbele zako.
Ee Yesu, naja mbele zako.
Bwana unisamehe, Bwana unitakase, Bwana unioshe kwa hisopo yako, kwa hisopo yako.
Bwana unisamehe, Bwana unitakase, Bwana unioshe kwa hisopo yako, kwa hisopo yako.
Bwana unioshe, Bwana unioshe.
Bwana unioshe, Bwana unioshe.
Yesu, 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 nirehemu Bwana, sawa sawa na wingi wa fadhili zako, uyafute makosa yangu.
Yesu, nirehemu Bwana, sawa sawa na wingi wa fadhili zako, uyafute makosa yangu.
E Bwana, itakase roho yangu kwa damu yako, itakase mwili wangu kwa damu yako, takasa nafsi yangu kwa damu yako, takasa mifupa yangu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
E Bwana, nitakase roho yangu kwa damu yako, nitakase mwili wangu kwa damu yako, takasa nafsi yangu kwa damu yako, takasa mifupa kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Ni muda mwingi nilikuacha, ni muda mwingi nilikukataa, ni muda mwingi nilikuhesabu si kitu kwenye maisha yangu.
Ni muda mwingi nilikuacha, ni muda mwingi nilikukataa, ni muda mwingi nilikuhesabu si kitu kwenye maisha yangu.
Kumbe wewe ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Kumbe wewe ndiwe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Mwanadamu hawezi chochote pasipo msaada wako, pasipo hatua zako.
Mwanadamu hawezi chochote pasipo msaada wako, pasipo hatua zako.
Jioni ya leo naja kwako upesi, naja kwako upesi, nikiomba, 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 unisamehe, unisamehe.
Jioni ya leo naja kwako upesi, naja kwako upesi, nikiomba, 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 unisamehe, unisamehe.
Roho Mtakatifu, ninakukaribisha, ninakukaribisha.
Roho Mtakatifu, ninakukaribisha, ninakukaribisha.
Yesu Kristo, ninakukaribisha, ninakukaribisha.
Yesu Kristo, ninakukaribisha, ninakukaribisha.
Mungu Mwenyezi, mzee wa siku, uliye juu, uliye juu, Yehova, ninakukaribisha kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Mungu Mwenyezi, mzee wa siku, uliye juu, uliye juu, Yehova, ninakukaribisha kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu.
Wazee 24
Wazee 24 nawakaribisha, maserafi nawakaribisha, wenye uhai wanne nawakaribisha, makerubi nawakaribisha, malaika.
nawakaribisha, maserafi nawakaribisha, wenye uhai wanne nawakaribisha, makerubi nawakaribisha, malaika.